Lakini wakati huo pia BM Live kama vile ambavyo nilikuwa nimekujuza kutoka mwanzo kwamba tuko live hapa, lakini pia tuko na waheshimiwa hapa hapa kama vile ambavyo unaona. Mheshimiwa, habari za leo?
Salama kabisa, kwema kabisa, ndio kazi iendelee, mitano tena.
Kwema kabisa. Kazi iendelee. Ndio. Safi kabisa. Bwana, usimamizi na ulinzi, yani wote hapa tuko safi. Bwana, yani ukija hapa una enjoy kwa sababu leo ni siku kubwa kabisa katika tarehe kubwa ya leo sio saulika. Bwana, tukio kubwa kama vile ambavyo unatazama. Lakini wakati huo pia niko na mheshimiwa. Mheshimiwa, unazungumziaje siku ya leo, tarehe kama hii ya leo, tukio kubwa kabisa kufanyika katika mtaa huu?
Naam.
Karibu sana.
Kwa majina kwanza naitwa Lucas John Malia, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kidarajani.
Ndio.
Siku hii ya leo ni siku ya kipekee kabisa kwa hii sherehe iliyofanyika mahali hapa.
Yes. Ndio.
Ndoa ni jambo takatifu na linapendezwa machoni pa kila mtu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo siku hii ya leo tumeenjoy, tumefurahi, tuna kila namna ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuwashukuru maharusi wetu kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia afya njema na kuweza kutimiza ndoto yao hii ya siku hii ya leo.
Naam. Yes. Lakini pia nikujuze kama vile unafuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, TikTok, YouTube. Umekuwa ukimuona mheshimiwa huyu akiongoza watu, lakini pia hata wewe ambao unatazama hapo kupitia BMTV Live, nini unataka kumwambia kijana yuko pale na dada yuko pale bado hajawa kama vile ambavyo wamefuata njia sahihi pale? Karibu sana.
Yaani kwa namna ambavyo siku hii ya leo imekuwa ya furaha, ninatoa wito kwamba iwe ni mabinti, vijana, wawe wakisha kuwa tayari kwa ajili ya kuishi pamoja, basi wafikie maamuzi ya kufunga ndoa, kwa sababu ndoa ndio kila kitu kinachoweza kukamilisha yale matamanio yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana wamefikia maamuzi ya siku hii ya leo, na unaona umati huu wote, watu wanakunywa, watu wanakula, watu wamefurahi, watu wanaenjoy.
Ndio.
Hata Mungu alisema mahali walipo wawili watatu, naye yupo ndani yake.
Ndio.
Naamini hata hapa Mungu yupo kati yetu.
Lakini wakati huo pia kama vile ambavyo tunatazama wadada wengi au wakaka wengi, mwisho wa siku mimba za hapa na pale zisizokuwa za msingi, alafu baada ya hapo watoto wanakuja kuhangaika. Lakini hii imekuwa kama fundisho, kama vile ambavyo umeona jambo kubwa limefanyika na mambo yako hivyo. Tuko na kiongozi anakuambia kasi mzuri, bwana, umeoa hujaoa, basi fata zuri kabisa. Lakini pia nini unataka kumwambia bwana harusi au bibi harusi? Karibu sana.
Bibi harusi na bwana harusi, mimi ninachowaambia kwamba waendelee kukaa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ukiwa na Mungu karibu hakuna utakachokosa.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Hata afya walionayo leo ni kwa sababu walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Waendelee kumtumainia, waendelee kumwabudu na wahamasishe pia familia yao iweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Lakini pia watu ambao wanakutazama katika mitandao ya kijamii wamezoea kukuona vile ambavyo unaongoza vizuri, lakini pia nisiwache bure, yani niseme tu, hebu ongea nao neno la mwisho ambao wanakutazama kupitia BMTV Live. Karibu sana. Yes.
Neno la mwisho kwangu kwamba mwezi huu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, basi tujitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba tuweze kuchagua viongozi waweze kutuongoza katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Yes. Naam. Ndio.
Usipochagua kiongozi unayemtaka, kesho na kesho kutwa utaanza kulalamika.
Ndio.
Lakini ukiwa umemchagua, una uwezo wa kwenda kumlalamikia kwamba bwana, nilikuchagua, mbona hapa hujafanya hivi?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niombe sana wananchi wote wale ambao wamejiandikisha kwa ajili ya zoezi la upigaji kura mwezi Oktoba, wajitokeze kwa wingi, waende wakachague viongozi ambao wanaweza kuwatumikia na kuwaletea maendeleo katika eneo lao.
Naam. Naam, kama vile ambavyo BM Live niko hapa leo, lakini pia unaweza ukatucheck kupitia namba 0745809050 bwana, ili ufike hapa tulipo. Lakini pia kiongozi hapa anakuambia mitano tena. Safi. Baba, mimi nasema hongera sana. Basi 10 tena.
Asante.
Nashukuru sana.